Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi haqqa hamdihi, wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammad alkhiratu min khalqihi wa ala sahabati sadati almukhtarina li suhbatihi. Amma ba'd, ndugu zangu watukufu watazamaji, leo biidhnillahi tabaraka wa taala tutaeleza kuhusiana na ubora wa kufanya ibada. Hadithi iliyopokewa na Abi Huraira radhiyallahu anhu anna Rasulallah sallallahu alayhi wasallam qala, kwa kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema yataaqabuna fikum malaikatun billaili wa malaikatun binnahari, wanapeana zamu kwenu nyinyi malaika wakati ule wa usiku na wakati wa mchana. Wanapeana shifti, naam, wanapeana zamu malaika kuja kwenu nyinyi wanadamu. Malaika kupeana zamu huko ni wakati ule wa usiku na wakati wa mchana. Anasema wayajtamiuna fi salati alfajri, na wanakutana katika salatu alfajri wa salati alasri na salati alasri. Thumma ya'ruju alladhina batu fikum, kisha wanapanda wale ambao wamelala kwenu. Fayasaluhum wa huwa a'lamu bihim, basi kesha anawauliza Mwenyezi Mungu, na ile hali huyo Mwenyezi Mungu ni mjuzi mno kwa wao, anawauliza wale malaika makusudi tu, lakini anafahamu vizuri, kwa sababu Mwenyezi Mungu anajua siri na mambo yote aliyojificha. Anawauliza makusudi kwa kuwaambia, kaifa taraktum ibadi, vipi mmewaacha waja wangu? Fayaquluna, watasema taraknahum wa hum yusallun wa atainahum wa hum yusallun, tumewaacha hali ya kuwa wanaswali na tumewaendea hali ya kuwa wanaswali. Nini maana ya hadithi hii? Hadithi hii ina maana ya kwamba kwanza inaonyesha umuhimu wa mwanadamu, kwamba wewe mwanadamu, wewe Muislamu, wewe ni ofisi kamili. Mwenyezi Mungu amejalia malaika wanapeana shifti kwa sababu yako wewe. Kuna kundi la malaika linakuja wakati wa asubuhi na kuna kundi linakuja wakati wa usiku. Nini malengo yake? Ni kwamba wale wanaokuja asubuhi wanakuja kwa sababu ya amali zako, kuandika amali zako utakazozifanya mchana kutwa. Kisha baadaye wanaondoka wakati wa alasiri, wanakutwa na wale wanaokuja wakati wa usiku, wanakuja wakati wa alasiri kuandika mambo ambayo utayafanya usiku ule mpaka wakati wa asubuhi. Kwa ndugu zangu, ikiwa hali ndiyo hiyo, ina maana kwamba wewe kila ukikaa ufahamu kwamba kwanza wewe una ubora mkubwa kiasi kwamba mpaka utumiwe na malaika, utumiwe malaika hao wanafanya kazi ibada yao ndiyo hiyo ya kuja wewe kuandika mambo yako. Huo ni utukufu, ni kuthaminiwa kiasi kikubwa sana. Lakini pia jengine, ufahamu kwamba hivi ulivyo hapa duniani mambo yako yanarekodiwa, mambo yako yanachukuliwa, na kila siku ripoti inapanda kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ndugu zangu, tusicheze sisi hapa duniani. Hapa tuko kwenye chombo cha mtihani, chumba, tuko kwenye chumba cha mtihani. Sasa ndugu zangu, ikiwa wewe uko kwenye chumba cha mtihani, hivi inakuwaje wewe pale ukawa umeghafilika wafanya mengine yasiyohusiana na mtihani ule, na wakati unajua matokeo ya mtihani ndiyo atakayokufanya wewe Utakuwa ni mtu mzuri, utapata maksi au utupwe huko kaa hufai. Kwa ndugu zangu, tufahamu hapa duniani kwamba tuko kwenye mtihani na kila matokeo ya mtihani ndio yanakufanya wewe baadaye uwe na thamani au usiwe na thamani. Hapa duniani sio mahali pa kukaa, ila tumeandaliwa hapa sasa ili tukitoka hapa tufanye mambo ambayo yatakayofanya tuchague hapa kwamba ukitoka hapa unakwenda kukaa mahali gani. Yaani hapa tumeletwa ili tuje tuchague, lakini sio kuchagua hapo tayari tumeshaletewa kitabu pia cha muongozo. Uzuri wa mtihani wetu hapa duniani sio kama mitihani ya duniani. Kitabu cha mwalimu cha majibu kiko kwake, wewe umepewa mtihani, huna mahali pa kutizamia mahali popote. Lakini sisi mahali pa kutizamia, pa kudoea majibu tunapo, kwa sababu tayari ni ile Qur'ani ambayo ametuletea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa. Ni kiasi cha wewe tu utazame pale, unapata majibu wajaza, wapata majibu wajaza. Kwa ndugu zangu, kwa maana hiyo ina maana kwamba mtu anachagua mwenyewe mahali pa kwenda kukaa. Hapa duniani mahali pa kuchagua, mahali pa kwenda kuishi. Kwa akiingia mtu peponi amechagua, akiingia motoni pia amechagua. Kwa kutokana na hilo, ndugu zangu, tusiishi kizembe, tusiishi tunavyotaka sisi, tuishi vile anavyotaka mwenye dunia yake. Kwa machache hayatoshi, wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi.